Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah shukran ala ni'ami minhu tatra, nahmaduhu sirran wa jahra bilghuduwi wal asal, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala nadhira lahu wala nidda lahu wala wazira lahu الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله ونبيه ومصطفاه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu wa Islam, tukiwa bado tunahadithia kisa cha sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tumefika katika harusi ya Bwana Mtume Muhammad, tukaiona harusi yake. Hili ni moja miongoni mwa mafunzo na hikma kubwa kwa mtume kuoa, bali hakuwa wa mwanzo yeye kuoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum dhurriyyah wa azwaja, waja'alna lahum dhurriyatan wa azwaja, hakika tumewatuma mitume wengi kabla yako Muhammad. Tukijua kwamba mtume wetu ni Muhammad ni mtume wa mwisho, akhirul anbiya, ma kana Muhammadun aba ahadan min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, mwisho kabisa wa mitume. Mwenyewe akatangaza akasema, ana alaqibu fala nabiyya ba'di, mimi ndio wa mwisho, nafunga ukurasa kabisa, hakuna mtume mwingine baada yangu mimi. Kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu anasema walaqad arsalna rusulan min qablik, tumewatuma mitume wengi sana kabla yako wewe. Vitabu vya history vinasema 313 au 14 rasul, nabii, na pamoja na mitume wote 100,024,000 nabii, yani 124,000 nabii pamoja na rasul, ukiwachanganya wote. Katika hao 313 wanaitwa rasul. Kwa hiyo wengi tumewatuma, lakini miongoni mwa sifa tulizowapa kama wanadamu, waja'alna lahum dhurriyatan wa azwaja, hao mitume wenzako pia walikuwa na watoto na wajukuu na vitukuu na vinying'inya, na walikuwa na wake. Wapo walikuwa na wake 100, wapo walikuwa na wake 200, 300. Cha kushangaza ni watu wa leo wanamshangaa mtume kwa kuwa na wake 9 au zaidi ya hapo. Hawamshangai Nabii Suleiman alikuwa na zaidi ya 200. Kwa ajili hiyo basi, kuoa kama tunavyotangaziwa katika ndoa zote ni sunnatul anbiya. Naam, azawaju sunnatul anbiya wa shi'arul awliya wal asfiya. Kuoa ni mwendo wa mitume. Walokuja wakaivunja sunna hii ni manasara. Wa rahbaniyatan ibtada'uha. Rahbaniya ni ile mtu kuipa mgongo ndoa akawa hataki kuoa, na Allah anasema hili ma katabna alaihim, hatukuwaandikia, hatukuwaambia watu wakae duniani wasioe. Ibtadauha, walilizua wao manasara, Mungu hakuandika. Na hata huko kulizua, fama raauha haqa riayati, hawakulichunga, wamelizua wenyewe, lakini pia hawakulipa haki yake. Hilo jambo la kukaa bila ya kuoa, mtu anakaa bila ya kuoa, Alafu anachukua watoto wa kiume au anakuwa anachukua wanawake wengine kwa siri, wakati amesema yeye ni mtawa. Kwa hiyo jambo ambalo ni la sawa kabisa, mwanadamu anatakiwa aoe, awe na mke, awe na watoto, ili Mtume Muhammad apate kuwa kudwa, kigezo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Pia tukione kigezo chake alivyooa na kuishi na wake zake. Kwa hiyo akamuoa bibi mtukufu sana Khadija bintu Khuwailid. Tulizungumza tukasema Bibi Nafisa alikwenda akamuuliza Mtume Muhammad, umeshafika umri huu ewe Muhammad, ala tatazawaj, maladhi yamnauka, ni kitu gani kinachokuzuia usioe Muhammad? Mtume atawalea nini? Mali ma atazawaju bihi la amliku malan, sina mali na kuoa ni gharama, kwa sababu unahitaji kumlisha uliyemuoa, unahitaji kumweka. Askinuhunna min haithu sakantum, ma haqqu zawjati ahadina alayhi an yut'imaha idha ta'im, an yaksua, an tut'imaha idha ta'imta, an taksuaha idha iktasaita, wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt. Masulia, sio unaenda kuoa tu, ujue utamweka wapi, utamlisha nini, utamvisha nini na mambo mengineyo mengi ambayo yanahusu. Sasa mimi nitaoa na nini? Sina kitu. Mtume alikuwa fukara, maskini, hana kitu. Akamuuliza, araaita in duita ila almali waljamali walhasabi wannasabi wa kufita ala dhalika hal tujib? So swala bila fisa. Je, tukikuonyesha mahala palipo na uzuri na nasaba na mali, tena ukatoshelezwa na kila kitu, matatizo yako yote yakaondoka, na mtu akakupenda akakuhitaji akakukubali, pamoja na yote, vipi utakubali? Akamwambia nani huyo? Akamwambia Khadija. Khadija atanikubali mimi? Akamwambia nitaongea naye. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasubiri, baada ya muda mchache anamuona Bibi Nafisa anakuja, anamwambia ameshakubali Khadija, tuma washenga. Wakaondoka washenga ami zake Bwana Mtume kwenda kumposa Bibi Khadija. Akaposwa Sayyida Khadija. Ami yake Bi Khadija wakati huo ndo alikuwa hai, kwa sababu babake alifariki katika vita vya Harbul Fujjar. Kwa hiyo alikuwepo ami yake anaitwa Amru. Huyu Amru ndo alopokea posa kutoka kwa akina Hamza na Abu Talib, na ikatolewa khutba na Abu Talib, na baadaye ndoa ikafungwa. Hatimaye Mtume akamuoa Bibi Khadija. Kilichomvutia Mtume sio yale mali. Mustashriqina wanataka kutafuta mahala pa kutia tope. Mfano wao ni kama mfano wa nzi. Nzi hatui isipokuwa mahala ambapo wanaona hapa pana weakness, pachafu nini, basi hata kama hakuna uchafu atatafuta sehemu ambayo anaweza akatua yeye. Mustashirikina wanasema Muhammad aliyemtaka Khadija kwa sababu alikuwa na hela. Bwana Mtume Muhammad angekuwa amemwona Khadija ana mali za ulimwengu mzima, lakini hana tabia, hana ungwana, wala asingemkubali wala kumuoa. Ukipekua katika vitabu vya historia utapata ndoa ya Bwana Mtume na Bi Khadija, ndani kuna mafunzo mengi sana. Miongoni mwa mafunzo, tizama, mtu ana miaka 25 anakwenda kumwoa mwanamke ana miaka 40. Umri hauko sawa kabisa. Lazima kuna kitu kimemvutia hapa. Kwanza Bi Khadija alikuwa akiitwa at-Tahira fil jahiliya, al-afifa, yani mwanamke mheshimiwa anayejiheshimu. Na ni nani kati yetu sisi hataki mwanamke aina hiyo? Kuna mwanamke yule ambaye anaitwa la taruddu yada lamis, yani hauregeshi mkono wa mwenye kumgusa. Mwanamke Haurudishi, haukatai mwito mwenye kumuita. Wanawake hao wapo, akimwona mtu anapiga vidole hivi tu anasema unaniita mie? Hata kama hajaitwa yeye anajipeleka yeye, hamu yake apate hela tu, hajali atazipata katika njia gani. Kijana anapopata mwanamke afifa tahira, akahisi kwamba ni wake yeye peke yake, basi dunia kwake inakuwa safi, japokuwa yeye mwenyewe mchafu. Utakuta vijana wanazunguka dunia nzima wakilala na kila aina ya wanawake. Siku akitaka kuoa yeye anataka mwanamke awe bado bikra. Kwa nini? Mbona wewe hujawa bikra? Unalala na wanawake wangapi? Lakini anamtaka al-afifa at-tahira. Akimwona kinyume ya hivyo hamtaki, na ndoa inaweza ikavunjika siku ile ile. Mbona hakuna insaf? Sasa mwanamke anapokuwa ni afifa na tahira, huwa heshima yake ni kubwa sana, achilia mbali awe na mali, awe na uzuri, awe na kila kitu cha dunia. Ndo Allah akasema, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Mwanamke huyu katajwa katika Qur'an kwa sababu gani? Alikuwa na mali? Hakuwa na mali, alikuwa afifa, anajizuia na machafu, tahira. Hivi ndivyo alivyokuwa Bi Khadija baada ya kuwa Atiq ibn Aid ambaye ni mumewe wa kwanza amefariki, akaolewa tena na mume mwingine, aye akafariki, akaja sasa akafunga milango yote ya ndoa. Mumewe wa pili inasemekana akiitwa Hind ibn Zurara. Milango imefungwa, hata anayekuja nani kutaka kumposa na kumoa Bi Khadija hakuridhika tena. Pamoja na utu uzima wa miaka 40, manake sio kijana wala sio mzee, pamoja na miaka kwenda mbele, lakini kanat tahtafidhu bijamaliha wa sharafiha, uzuri wake Bi Khadija bado alikuwa nao. Wanawake wengine wanafika hata miaka 40 lakini bado ni warembo. Leo sisi sijui wanatupa dawa gani huko hospitali. Mwanamke akizaa mtoto mmoja wawili anaonekana kama ana miaka 50, inaonekana kama ni mzee. Lakini lazima mtu ahifadhi ujana wake, mwili wake. Na wanawake kama wananisikia, mili yao waihifadhi, urembo wao wauhifadhi. Sio tena mshazaa mtoto mmoja tena mimi nishakuwa mzee, lipstick hakuna tena, akia analala bila hata kukosha miguu na mumewe. Hii haramu. Unatakiwa uhifadhi bado uzuri wako na urembo wako pale nyumbani kwako. Bi Khadija na miaka 40 lakini bado alikuwa ni mrembo, na Bwana Mtume Muhammad ana umri wa miaka 25. Alafu kuanzia miaka 20 mpaka 50, hapa ndio mahala ambapo mtu ana nguvu ya kuoa, na kama ni machafu kuyafanya machafu katika umri huu, kuanzia 20 hapa mpaka 50. Zaidi ya hapo mtu tena haya mambo ya kuoa na mambo machafu huwa tena kwake yeye ameshafika mahala Mwenyezi Mungu anamwambia, illam tastahi minni fakhaf ala sihhatik ana astahi minka fastahi minni. Wewe mzee, wewe, Mungu anamwambia wewe mzee, mimi nakuonea haya kukuandikia dhambi, ona haya wewe sasa kufanya maasi. Eti mzee fulani ana umri wa miaka 50, nimemwona bwawani anacheza disco na mtoto wa miaka 16. Naona haya, Allah anakuambia naona haya kukuandikia dhambi, basi ona haya wewe kufanya machafu. Kwa kuna umri mwenyewe ukifika unaona haya hata kufanya baadhi ya mambo, bali kuna umri ukifika hata baadhi ya nguo ukivaa unaona hazisuluhu kwangu mimi kuvaa nguo kama hizi. Lakini kuna wanawake wengine bado anataka kuvaa kama mtoto. Ajuzun tamannat an takuna sabiya. Umri ukifika kila kitu unatakiwa uishi according to that umri ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo Bwana Mtume katika umri wa miaka 25, angalia, aliishi na Bi Khadija rubu qarn bila ya kuoa mke mwingine yoyote, miaka 25.
Vipi mtu alokuwa anapenda sana wanawake akae na mke mmoja tu miaka 25, ule wakati wa mtu kuchoka sasa ndo awe na wake zaidi ya mmoja? Tofauti. Zawaj physiology, mtu ni kuoa mapema, na Mtume alikuwa ni mzuri wa sura. Kwa maana hiyo hata wanawake wangekuwa wanamtaka yeye mwenyewe hata bila yeye kuwataka. Kwa hiyo angehifadhi katika umri huu wa ujana vitendo vingi sana vya uasharati kama alikuwa muasharati, au angekuwa na wake zaidi ya mmoja katika kipindi hicho kama angependa sana kuoa katika mambo hayo. Lakini ukiangalia ukurasa wa Bwana Mtume wote unapata safa, naqa, kama vile ambavyo mwenyewe alisifiwa katika Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo akaishi na Bibi Khadija aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya, maisha yenye kuridhiwa. Inatosha kwamba Mtume alimpenda sana Bibi Khadija kumtaja taja mara kwa mara. Ulama usira wanasema kana idha ataba ihda zawjatihi, Mtume alikuwa akitaka kulaumu baadhi ya wake zake yakitokea mambo ya lawama pale nyumbani, alikuwa akisikitika akisema aina Khadija, yani Mungu atamrehemu Khadija, anamkumbuka. Tizama nilivyoishi na mtu bila ya kuniudhi hata mara moja. Leo naishi na wengine wananiudhi na kunikera. Na aina Khadija, yuko wapi Khadija? Anamkumbuka Bi Khadija. Hizi picha zote zinaonyesha vipi Mtume alikuwa akiishi na mke huyu. Bali Bibi Aisha anasema wallahi ma ghirtu ala zawjati nabii ma ghirtu ala Khadija walaqad matat walam araha, sijawahi kuona wivu kwa mwanamke yoyote katika wake zake Mtume ila kwa huyu Khadija ambaye mwenyewe alikufa wala mimi sijakutana naye, yamuona. Bi Aisha anasema nilimuonea wivu mtu ambaye kafa hata mimi mwenyewe bado sijaolewa, lakini wivu nikawa ninaupata. Wadhalika likathrati dhikriha, na hilo ni kwa sababu Mtume mara kwa mara alikuwa anamtaja kwa wema. Warubama dhubihat shat, na mara nyingine huchinjwa mbuzi pale nyumbani, Mtume akachukua fungu la nyama akasema ib'athu ila suwahibati Khadija sadiqatiha, hili fungu hili Aisha lipelekwe kwa mashoga zake Khadija. Anawakumbuka mpaka shoga zake. Bali kuna wakati usiku alisimama Bwana Mtume katika kitanda, alinyanyuka usingizini kwa kusikia mtu anagonga mgongo mfano wa Bi Khadija alivyokuwa akigonga. Hebu fikiria mtu amehifadhi mpaka mgongo wa mlango, huyo mke wangu, mtu anavyofikiria hadi hiyo huwa anapenda kiasi gani? Basi Bibi Aisha anasema nikamwona anashtuka, anasema ya Allah ij'alha khala, ij'alha hala, ya Rabbi mjalie awe Hala ukhtu Khadija. Na kweli kafungua mlango, fahia Hala ukhtu Khadija. Kifungua mlango anampata ni dada yake Khadija Hala. Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwahi kumkaripia Bibi Aisha wakati alipomwambia ya Rasulullah, hal kanat illa ajuza, huyu Khadija unayemtaja taja sana si alikuwa mwanamke kizere tu? Laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu amekupa mwanamke mwingine bora kuliko Khadija, yani mimi. Ya Aisha alikuwa akijisifu kwamba mimi na wazidi wake zake Mtume wote, akahesabu baadhi ya mambo, bali alihesabu mpaka yakafika 10. Moja katika hayo akasema watazawajani bikran walam yatazawaj bikran ghairi, Mtume alinioa mimi nikiwa mwari, hajawahi kuoa mke mwari zaidi yangu mimi, na ni hakika. Na siku nyingine akamuuliza ya Rasulullah, ukiwa na mnyama wako ukataka kumfunga ukapata kuna miti miwili, mmoja una matunda halijaliwa hata tunda moja, na mwingine una matunda lakini yameliwa matunda yake, mnyama wako utakwenda kumfunga wapi? Swali la Bibi Aisha anamuuliza nani? Rasulullah. Mtume akasema mti ambao haujaliwa matunda.
Akamwambia basi ndo mie. Mimi Aisha matunda yangu hayakuwahi kuliwa na mtu yoyote mwingine. Zote hizi ni fadhila za Bibi Aisha akijitapa kwa wake zake Mtume wengine, na ni hakika. Tena siku hiyo akamwambia Rasulullah, abdalaka Allahu, Mungu amekubadilishia khairan minha, mwanamke mzuri kuliko Khadija. Mimi mdogo, umenioa mdogo, bikra, mrembo. Mtume akasema wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, na apa hajawahi kunipa Mwenyezi Mungu bora kuliko Khadija. Mbele yake ukweli alikuwa anausema Mtume hata mbele ya mwanamke, mbele yake alikuwa anasema. Sisi tunawadanganya sana, wallahi nakupenda, nakupenda, mimi silali. Ukienda nyumbani utaambiwa bado kalala. Wewe si ulimwambia ulali? Lakini Mtume anasema wallahi hajanipa khairi kuliko Khadija. Anasema amanat bi, anahesabu tena Mtume miongoni mwa mazuri aliyokuwa, amanat bi yawma kafara an-nas. Khadija alikuwa wa mwanzo kuniamini, na katika historia mtu wa mwanzo kuamini Uislamu ni Bi Khadija, hata kabla Saidina Abi Bakr. Bi Khadija amanat bi yawma kafara an-nas, aliniamini Khadija siku watu waliponikufuru. Wa a'tatni ma laha yawma haramani an-nas wa asatni bimali, alinipa support ya mali yake siku watu waliponinyima mali zao. Wa a'tani Allahu minha auladan, na Mungu ameninyima watoto kwa wote, lakini amenipa kwake Khadija watoto. Wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, sijawahi kumpata aliyekuwa khairi kuliko Khadija. Bibi Aisha akaondoka pale amenuna, lakini huo ndio ulikuwa ukweli. Katika hadithi nyingine Mtume alimwambia Bibi Aisha, laqad razaqani Allahu hubbaha, usinilaumu Aisha, hakika Mungu ameniruzuku mapenzi ya Khadija. Maisha yote ya miaka 25 hakuna wakati alikerwa Bwana Mtume na Bibi Aisha na Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Na inatosha fahari hiyo kwa hadithi hizi mbili tutakazozitaja. Hadithi moja inasema siku moja Jibrili alikuja kumtembelea Mtume. Wakati yuko na Mtume akampa habari kwamba anakuja mke wako mpenzi Khadija. Bwana Mtume hajamuona, lakini Jibril kishamuona anakuja, wa fi yadiha shay ina, mikononi amebeba kitu, anakuja nyumbani kwake Bibi Khadija. Akamwambia Mtume, Jibril akamwambia bwana Mtume, atakapokuja faqul laha, mwambie inna Allaha yuqri'u alaiha salam, Mungu anamtumia salamu Khadija. Allah, Mungu Allah anampa salamu Khadija. Bibi Khadija alipofika, Mtume akamwambia inna Allaha yuqri'u alayki salam. Khadija, hongera, Mungu amekusalimia. Unajua kulikuwa na sahaba mmoja akaitwa Ubay ibn Ka'b. Huyu sahaba Ubay ibn Ka'b ni mmoja katika masahaba ambao walikuwa ni mahodari wa kusoma Qur'an. Ubay ibn Ka'b, Salim Maula Abi Hudhaifa, Muadh ibn Jabal, Abdullah ibn Mas'ud. Hawa wanne hawa ilikuwa ndio maprofesa katika kusoma Qur'an. Ubay ibn Ka'b, Abdullah ibn Mas'ud, Muadh ibn Jabal, Salim Maula Abi Hudhaifa. Sasa siku moja ilipoteremshwa sura lam yakuni alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu akamteremshia mtume sura hii. Mtume akaambiwa nenda kamsomee Ubay ibn Ka'b. Allah anamwambia mtume wake sura hii kamsomee Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b yupo mwenyewe hana habari kuna habari gani. Kaja mtume ukae kaambia, vipi ya Rasulullah? Inna Allaha amarani an aqra alayka surata albayina, Mungu amenituma nije nikusomee suratul Bayina. Ubay ibn Ka'b wasamani, anauza amenitaja kwa jina Ubay ibn Ka'b, wasamani, akanitaja kana wasamani, yani amechanganyikia, Mungu ananijua. Kama simjue Mungu asijue.
Anajua vyote vilivyomo mbinguni, lakini Ubay ibn Ka'b, yani Mungu ananijua. Ubay ibn Ka'b ananijua mimi, wasamani akanitaja. Naam, fabaka Ubay, akalia sana siku hiyo Ubay ibn Ka'b, kule kwamba Mungu amemtaja. Allah. Sasa Khadija anatumiwa salamu, Jibril mwambie Muhammad Allah anamsalimia Khadija. Vipi unapopata salamu? Leo bwana nimesikia salamu redioni fulani kanitumia salamu. Na siku nyingine unanuna kama hujatumiwa salamu. Lakini Bi Khadija alipopokea, alipofika tu mbele yake pale, Mtume akamwambia inna Allaha yuqri alayki salam, yeye akarudisha salamu. Allahu huwa salam wa ala Jibril salam wa alayka salam. Salamu hizi, angalia Bi Khadija alivyokuwa ana hikma, sema Mwenyezi Mungu ndiye salam, na juu ya Jibrili salam, na juu yako wewe salam. Yani wote watatu kawapa salamu, kwamba yule aliyetuma ambaye ni Allah, na yule aliyemtuma ambaye ni Jibril, na yule aliyepewa apeleke salamu, wote bwana Mtume Bibi Khadija akawapa salamu. Allahu huwa salamu ala Jibril salam wa alaika salam ya Rasulullah. Hichi ni cheo cha Bibi Khadija kutambulikana huko mbinguni. Hadithi ya pili inaonyesha ubora wa bibi huyu ni pale Bwana Mtume Muhammad alipojiliwa tena na Jibril. Jibril wakati huu anamwambia, ya Muhammad, bashir Khadijata bibaitin fil jannati la nasab wala sakhab, baitun min qasab la nasab wala sakhab. Nini maana ya hadithi? Mtume anaambiwa na Jibril, ewe Muhammad, mpe bishara Khadija, mpe habari njema, bashir Khadijata, mbashirie Khadija, bibaitin fil janna, mwambie kuna nyumba yake peponi, min qasab. Nyumba zetu matofali, tiles, mawe, matope, lakini nyumba ya Bi Khadija min qasab. Qasab nini? Lulu mujawaf, safi, ile lulu ambayo unaona kutokea nje mpaka kwa upande wa pili. Matofali ya nyumba ya Bi Khadija ni lulu kule peponi. Tena sio lulu tu, bibaitin min qasabin fil janna, nyumba ya lulu peponi. Kisha akasema la sakhab wala nasab. Hiyo nyumba yenyewe mambo mawili hakuna, la sakhab, hakuna kelele ghaugha, wala nasab, wala hakuna shida na tabu. Ulama ulhadithi walipoitafsiri na kuisherehesha hii hadithi wakajiuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu kamwahidi Bi Khadija nyumba, hakumwahidi qasr? Hakusema bashir Khadijata biqasrin fil janna. Siku zote tunasikia hivi kuna jumba peponi, lakini limekuja bidhabti neno bashir Khadijata bibaitin fil janna. Kwa nini imekuja bait? Wakasema ulama, kwa sababu anshaat maa rasulillahi baitan, kwa sababu Bi Khadija alitengeza nyumba ile thunaiya couple yake na Bwana Mtume Muhammad, walitengeza nyumba ya kupigiwa mfano ala wajhi tarikh hakuna. Hii nyumba ilitulia kwa sababu ya Bibi Khadija alivyokuwa akioperate na kucontrol nyumba ile. Sasa aljazau min jinsi al-amal, malipo yanakuja kutokamana na amali uliyotenda, jazaan wifaqa, malipo yanayolingamana na amali yako. Kama wewe ulitengeza nyumba inayopigiwa mfano duniani, sisi tunakujengea nyumba peponi ya lulu. Hakukuwa na tabu kule, Mtume hakupata tabu katika maisha ya Bi Khadija, wala hakukuwa na kelele, japokuwa kulikuwa na watoto zaidi ya watano, watoto sita aliowazaa Bi Khadija, lakini bado nyumba ilikuwa tulivu. Tunasoma nini hapa? Mimi nawahusia wanawake kama wanasikia, nyumba zao wazifanye tulivu, kwanza zisiwe na kelele. Kuna baadhi ya nyumba utakapobahatika kuingia, kila mmoja ana redio yake, baba ana yake na mama ana yake. Baba yeye anataka kusikiliza labda taarifa za habari. Mama anataka kusikiliza taarab, watoto hawataki taarab, wanazao wanataka bongo flavor, watoto wa kike wanataka zenji flavor, wajukuu wanataka kidumbaki. Yani kila mmoja pale nyumbani ana zogo lake kwa upande wake. Alafu sasa television, hakusikilizanwi, kila mmoja kelele kwa upande wake. Nyumba inatakiwa isiwe na kelele. Hii nyumba ya Bi Khadija imesifiwa kwamba la sakhab, yani la dawda, hakuna kelele. Mara nyingine umetoka kazini, unataka kutulia pale nyumbani, hutaki hata kusikia sauti ya mtoto. Mwambie mke wako aitengeze hii nyumba kuwe na utulivu. Utaona baadhi ya wanawake, nyamazeni, baba yenu sasa hivi anapumzika. Naam, kelele, na atakayepiga kelele anapigwa mikwaju. Kwa nini? Baba yenu anapumzika, ametoka huko anatafuta, amekuja sasa hivi chikichwa. Unajua wewe mashughuli ya leo, mtu anakwenda mbio kama vile mnyama, akirudi ana 2000 tu, anataka angalau apumzike, apige mashauri, kesho aende akatafute wapi. Sasa akitoka huko anarudi pale, kelele tu, mpaka kelele zimezoeleka, kama hajasikia inakuwa tabu. Kwa hiyo baiti inatakiwa iwe tulivu, mke ndo controller pale, ahakikishe kelele hazipo pale nyumbani. Kitu cha pili, taab, tabu na mashaka. We kile unachopeleka pale nyumbani unaambiwa hakitoshi. Mume wewe basi kutokea unioe, hujanitosheleza hata siku moja kwa chakula, hujanitosheleza hata siku moja kwa ninachokihitaji. Mimi sijui kuvaa, mimi sijui kujipamba, mimi sijui lipstick, mimi sijui kula vizuri, mimi sijui hata kula ice cream, hata milkshake sijawahi, maziwa nimekoma siku nilipokoma maziwa ya mamangu miaka 2. Yani wewe kila siku unalaumiwa tu. Usiweke nyumba yako ikawa ya tabu na nasabu. Bi Khadija ametupigia arwaul amthila. Bashir Khadijata bibaitin fil janna la nasab wala taab. Ndugu zangu, leo tutaingia katika sehemu nyingine ya sira ya Bwana Mtume. Tuiache hii historia ya Bibi Khadija kwa sababu bado kuna mengi kutokana na maisha yake Mtume tutakuja kuyaona huko mbele. Leo tunaingia katika umri wa miaka 35, umri wa Mtume. Mtume alipofika umri wa miaka 35, Makuraishi walifanya jambo la kihistoria moja kubwa sana, nalo ni tajdidul Kaaba, kuijenga tena upya, kuifanyia renovation Al-Kaaba. Na kwa sababu ilikuwa imeshaanza kuvunjika. Unajua Maka ni bonde, pale pale palipokuwa na Masjidul Haram ukipeleleza utapata ni bondeni. Milima milima iko huku pembeni, kama itanyesha mvua utaona maji yote yanakimbilia pale, na pale palipo na Al-Kaaba hasa ndio makanu tajammu ilma, mahali ambapo maji yote yanakusanyika pale pale palipokuwa na Al-Kaaba. Kwa hiyo kutokea zamani ilikuwa ni sehemu ambayo maji yanakuja yanakutanika pale, zile suyul, mafuriko yanapotokea yanakwenda yanaidhoofisha ile Al-Kaaba kutokea wakati huo. Kwa hiyo ilifika wakati Al-Kaaba ikawa itaanguka baada ya muda kama haikufanyiwa renovation. Hata katika karne hii, yani karne hii kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, zipo picha pale zinaonyesha Al-Kaaba imezungukwa bali imevamiwa na maji mpaka kwenye mlango. Mlango uko juu sana kiasi kwamba siku zile ilikuwa watu wanatufu kwa kuogelea. Huwezi kutufu kwa kutembea, hakuna nafasi kutembea. Na hichi sio kitendo cha mwanzo kwa watu kutufu kwa kuogelea. Hata wakati wa nyuma katika historia, Abdullah ibn Zubair, mwanawe Zubair ibn al-Awwam, aliwahi kutufu Al-Kaaba kwa kuogelea, akaacha historia kwamba yeye ndiyo mtu wa mwanzo ambaye tumemsoma katika history aliyewahi kutufu Al-Kaaba kwa kuogelea. Na karne hii vile vile utakuta kule Maka zipo picha zinauzwa, utaona mtu anaogelea kwa kutufu.
Yani anafanya tawaf kwa kuogelea. Hili jambo la kawaida kutokea wakati huo kwamba maji yalikuwa yakivamia Al-Kaaba pale na baada ya muda ndio yanaondoka. Kwa sasa hivi kidogo mambo ya mitaro nini imefanywa uzuri, hata mvua zikinyesha maji hayaendi pale katika Masjid al-Haram. Lakini kutokea wakati huo mpaka kufikia wakati wa Makuraish wanataka kuujenga, ilikuwa ni kitu cha kawaida maji kukusanyika katika Al-Kaaba. Makuraish wanaijua hii Al-Kaaba kwamba ni nyumba ya Mungu na wanaitukuza kama tulivyosoma katika history. Ikabidi waitishe kikao wafanye nini kuhusu Al-Kaaba. Wakaamua baada ya kukaa kwamba wachangishane fedha ili waifanyie marekebisho Al-Kaaba, lakini wakaweka masharti katika fedha ambazo watachangia. Wakasema la naqbalu malan min albaghi, tusikubali pesa inayotokana na uzinifu. Zamani walikuwa watu na watumwa wao, wale watumwa ilikuwa wanafanyiwa biashara, nenda kafanye biashara ya uzinifu, alafu yule bosi wake ndo mshika fedha, kwa hiyo anamuuza kwa watu, alafu yeye anazo. Hii ilikuwa wanafanya kama leo watu wanajiuza wengine, na kuna baadhi ya watu, mimi niliwahi kuletewa barua hapa msikitini kwamba kuna mtoto amechukuliwa huko mikoani na mwanamke fulani amemleta hapa kwa lengo kwamba amekuja kumtafutia kazi au mfanyikazi wake, lakini anasema baada ya siku ikawa anaona anamletea wanaume aina mbalimbali na anambia hii ndiyo kazi ambayo mimi nimekuletea hapa. Anachukuliwa na huyu, anaenda anachukuliwa na hela, anachukua yule bosi mwanamke yule, mpaka anasema kwa mujibu wa hiyo barua yake, nikapata nafasi nikakimbia, na hivi sasa nataka niende nyumbani. Ala kulli hal, biashara ya umalaya leo imekuwa international business, na wamalaya wanasema give what you have to have what you want, yani use what you have to get what you want. Ndo msemo wao mkubwa. Wanasema tumia ulicho nacho kupata unachokihitaji. Use what you have to get what you want, yani tumia ulicho nacho upate unachotaka. Sasa ulicho nacho wao wanasema ni vifua vyao na heshima zao wazitumie ili wapate wanachokihitaji, na hatimaye ndo tunaona maradhi ya ukimwi hayeshi, balaa chungu nzima ndo sababu ya ulimwengu wote kubadilika. Hata mvua, joto limekuwa kali kila mahali, yani imelaaniwa dunia. Tusipofanya mikakati ya kubadilika, mambo kila kukicha yatakuwa mabaya kuliko jana. Kwa hiyo wakaweka sharti kwamba la nakhudhu malan min albaghaya, mali za dhulma, za umalaya tusichukue, kwa sababu hii nyumba ya Mungu hii tusifanye mchezo. Kisha kasema wala nakhudhu malan min adh-dhalama, hata mali watu waliodhulumu, mali za dhulma hatutaki. Kisha wakasema wa malu min riba, na mali ya riba hatutaki. Tizama wao mushirikina, wengine wameweka tahdidi ya mali wanayoitaka, wanasema tunataka mali ya halali, mali ya riba hatutaki, mali ya dhulma hatutaki, mali ya mahawara hatutaki. Kwa hiyo tuchangieni pesa ambazo ni za halali. Wakajitutumua, kila mmoja akaleta mchango wake, zikaonekana pesa za halali ni kidogo sana, kuonyesha kwamba wengi walikuwa ni madhalimu, wanakula riba na mambo ya uchafu. Naam. Sasa pesa zikihesabiwa hazitoshi, alafu wao wenyewe hawajui kujenga, kwa sababu ujenzi wa Waarabu katika zama hizo ilikuwa ni ujenzi kama hivi sisi tunavyojenga kwa matope nini, sio kwa mawe, kwa plan kama vile kuweka mawe na simenti na nini na ala kama zile, ilikuwa hakuna vitu kama, na Alkaaba imejengwa hivyo. Sasa tutajenga vipi? Nani atatujengea? Mpaka kuwe na mbao na mawe maalum labda na fundi aliyesomea kazi. Sisi hatujui vitu hivi itakuwaje. Kwanza wakasema tufanyeni, tuwekeni kikao, tukusanye mali, mambo mengine yatakuja kidogo kidogo. Na kweli kulikuja jahazi likapiga pale Jidda likapasuka, mbao zikatawanyika, wakaanza kuuziwa mbao pale pale Maka, wakaanza kupata mbao. Sasa sema hii Ndio njia moja ya kutufanyia sahali Mungu. Akaletwa mtumwa mmoja wa Kirum anauzwa pale. Huyu mtumwa alikuwa hodari kwa kujenga, alikuwa mwashi, wakamnunua naye. Na hili ni jambo la pili la kutufanyia wepesi kuijenga Al-Kaaba. Kwa hiyo ikawa vimepatikana vitu viwili, vipi wataifanyia renovation Al-Kaaba? Mjenzi wanaye hodari katika kujenga na vifaa wanavyo. Sasa kilichokuwa kimebaki ni kuja kuivunja Al-Kaaba na kuiweka msingi sawa na kuifanyia marekebisho. Nataka kuanza from the grass kule, from the foundation kabisa ya Al-Kaaba. Sasa wakati ulipofika wa kuvunja, kila mmoja anaogopa, anaambia nyinyi Bani Abdiddar, nyinyi ndio mlikuwa watu wa karibu sana na Al-Kaaba, vunjeni, anzeni kuvunja. Wanasema no, mnakumbuka Abraha alifanywa nini alipotaka kuivunja? Wanajua kwa sababu wengi wao walikuwa wameshuhudia kwa macho yao kisa cha Ashabul Fil, wengine wamesoma, wamesikia, yani wamesikia kwa kuelezwa. Sasa ilipofika wakati wa kuvunja Al-Kaaba ikawa kasheshe kubwa, kila mmoja anaogopa. Anza wewe, anza wewe, anza wewe, anza hapa, anzi mtu ivunje nifanywe kama. Akaja mmoja anaitwa Al-Walid ibn al-Mughira, babake Sayyiduna Khalid ibn al-Walid. Huyu akamwambia, jamani, nahnu la nuridu an nabni, nahnu la nuridu an nahdima al-Kaaba, sisi hatutaki kuivunja Al-Kaaba. Lengo sio kuvunja Al-Kaaba, nuridu an nabniha, tunataka kuijenga. Nia zetu sisi si kuvunja, na ili ujenge vizuri vunja. Sasa sisi tunataka tuifanyie marekebisho, vipi? Tunaogopa. Walikwambia wewe kama uogopi anza wewe. Akasema sawa. Anasema fajaa bimi'wal, akaja na mtaimbo, wa akhadha yahtim, akawa anavunja. Wao wamekaa pembeni kule kwanza wanatizama itatokea nini. Akavunja, akavunja, akavunja mpaka ikawa amechoka peke yake. Yalla saiduni. Akasema la, endelea kwanza, usaidie, bado endelea. Kachoka, yuko peke yake, akavunja mpaka usiku. Wameenda zao kulala. Asubuhi akaona peke yangu mimi ile kazi siwezi. Kawaambia watoto wake, jamaa wameniachia peke yangu kazi, kila mmoja anaogopa. Watoto wangu njoni nisaidieni kuvunja. Kaja na watoto wake akawa anavunja sasa na watoto wake. Siku ya pili walipoona hakuna chochote kutoka jana, akaona ingekuwa adhabu ingekuwa ishampata. Wakaanza kuingia sasa, wakashirikiana, wakaivunja kabisa, bali wakafukua mpaka chini ya foundation. Wakasema hapa panatosha. Wakasema la, twende chini zaidi, kwa sababu tunataka tukinyanyua iwe imara, sababu ile mafuriko yalikuwa yameshaila Al-Kaaba. Katika riwaya nyingine inasemekana mwanamke alikwenda kufukiza Al-Kaaba. Wakati anafukiza, fataallaqat an-nar bi astari al-Kaaba wanharaqat, moto ukachoma Al-Kaaba, ikaungua moto mkubwa mpaka ikavurugika. Kwa hiyo zote riwaya mbili, kila ihtimal kwamba ni warid. Kwa hiyo walipotaka kwenda deep zaidi, ulama usira unasema walifika sehemu wakakuta mawe ya round ya rangi kijani, wanayasifa sema kaannaha asnimatil ibil, kama nundu za ngamia yale mawe. Wakasema hapa mawe haya yanaonekana ndiyo msingi wa baba yetu Ibrahim. Akasema tia mtaimbo katikati ya mawe, wakatia mtaimbo katika wakati wa kunyanyua ile jiwe, ikatoka nuru pale kubwa sana, ikakaribia kupofua macho. Wakasema basi hapo panatosha, tujenge juu yake. Wakarudisha ujenzi ukaanzia pale. Lakini mali walioikusanya ilikuwa ni kidogo, haiwezi kuijenga Al-Kaaba yote. Mmoja akauliza, tuendelee kujenga kwa mali hii hii chache hata ikiisha, au tukubali mali za haramu?
Wakasema la, bora tujenge kwa mali hii hii, tuifanye nusu ile Alkaaba, bora tuifupishe kidogo kuliko kuingiza mali za haramu. Sasa katika ujenzi wao utakuta kwamba ile Hijri Ismail kuna kitu kama upinde hivi kimeizunguka ile Alkaaba, ile inaitwa Hijri Ismail au Al-Hatim. Sehemu ya pale ni Alkaaba, iko round kama hii meza yangu. Sehemu ya pale ni mita chache tu ni Alkaaba, yani ni ndani ya Alkaaba, lakini walishindwa kufika pale kwa sababu ya uchache wa mali zao, wakaifupisha. Kwa hiyo sheria inasema ukiswali pale ndani ya Hijri Ismail pale katika Hatim umesali ndani ya Alkaaba. Ndio maana utaona watu wengine wanaingia pale wanasali pale katika Hijri Ismail. Pia ukitufu Alkaaba huruhusiwi kupenya pale ndani ukapiga shortcut ndani ya ile Hijri Ismail, kwa sababu ni Alkaaba pale, unatakiwa iwe nje yake tawafu. Ndio unaona watu wanazunguka nje ya Hijri Ismail. Tunafahamiana? Tayeb. Kwa sababu pale ni ndani ya Alkaaba, walishindwa kukusanya mali itakayotumika kuijenga Alkaaba yote. Na Alkaaba, ndugu zangu, kama nilivyowaambia, imejengwa mara nne kwa yaqini. Sayyidina Ibrahim, Makuraish, na baadaye Abdullah ibn Zubair mwaka 63 Hijria, na baada ya Abdullah ibn Zubair akaijenga huyu Hajjaj ibn Yusuf mwaka 74. Alafu baada ya hapo mwaka 1600 na yani mwaka wa 1040, 1040 kwa kalenda ya Kiislamu. Kwa kalenda hii ni 1600 na kitu, Sultan Murad wa Dawlatul Uthmaniya, na yeye vile vile alifanyia renovation. Hizi zote ni historia za Alkaaba, lakini kwa marahil tofauti, kwa sababu wakati wa Nabii Ibrahim ilikuwa vyengine Alkaaba, kwa sababu ilikuwa ina milango miwili, mlango sharqi na gharbi. Tena milango yake yote ilikuwa chini, akiingia huku mtu anatoka kwa kule, wakati alivyoijenga mwenyewe Nabii Ibrahim, na ilikuwa haina sakafu. Lakini Makuraish wakabadilisha, kwanza waliongeza urefu, alafu milango miwili ile mmoja wakaufunga na ule wa pekee wakaunyanyua kutoka katika sehemu ambayo ya chini wakaipandisha juu. Wanasema kwa sababu wanataka wamuingize wanayempenda na wamtoe wanayempenda katika ile Kaaba. Alafu pia walizidisha mita ikawa refu zaidi ya Kaaba. Na wakati wakiifanyia renovation, Mtume Muhammad alikuwepo hapo. Sasa Mtume alishiriki katika binaul Kaaba ya Makuraish. Hapo ni kabla ya kupewa utume kwa miaka 5. Wakavunja Alkaaba, wakajenga tena upya mpaka wakakamilisha. Sasa wakati wameshamaliza, pale katika Alkaaba ziko zile arkan, yani pembe zake nne. Kuna pembe moja muhimu sana, moja inaitwa Ruknul Yamani na nyingine inaitwa pembe ya Hajarul Aswad. Pale kwenye Hajarul Aswad ndo mahala pa tawafu panapoanzia. Tawafu unaanzia pale mpaka ukirudi pale inahesabiwa moja mpaka saba. Sasa Hajarul Aswad ni jiwe linatoka peponi. Bwana Mtume katika hadithi anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atalijalia hili jiwe litakuwa na macho na mdomo, litamshuhudia kila aliyefika pale akaligusa akafanya ibada pale. Hajarul Aswad, yani qit'atun min aljanna. Nani ndugu zangu hataki kwenda kukishika kitu kinachotoka peponi? Mimi inanisikitisha kwamba wapo vijana wana uwezo wa kwenda hija lakini hawataki kwenda, wanasema bado sijamaliza kidogo, kuna mambo kidogo. Maanake anaona nikienda kule nikija nitakuwa nimefungika kufanya baadhi ya vitu. Watu watasema alhaji unafanya hivyo, kwa hiyo ngoja kidogo. Kama ana mikataba na Allah anasubiri kwanza ifike. Nenda zako kashuhudie kipande kutoka peponi, Hajarul Aswad.
Na hili jiwe lina historia. Kuna kipindi miaka 22 liliibiwa, sio kuibiwa tu bali lilivamiwa. Katika historia hapo katikati kuna watu wanaitwa Qaramita. Hawa watu katika batinia, watu maana munharifun, watu walikuwa hawana itikadi nzuri. Waliivamia Maka, wakaiteka na wakachukua Hajarul Aswad, wakaenda nalo huko katika baadhi ya miji yao walikuwa wakitawala sana kule, wakajenga Alkaaba yao na wakawataka watu badala ya kuja kwenye Maka pale waende huko. Wanasema ulama tarikh, miaka ya zaidi ya 20 Hajarul Aswad ilikuwa haipo, wameichukua hawa watu mpaka wakati wa Daulatul Fatimia, vita vilivyotokea na mtawala katika dola hiyo alipoingilia masala haya na kurudisha Hajarul Aswad mahala pake. Sasa hiyo kurudi, ilirudi ikiwa ni mawe mawe. Hajarul Aswad sasa hivi ni mawe, yani ilikuwa sio, ilikuwa ni jiwe moja, lakini wale watu walilivunja vunja, watu kutaka kufanya uchunguzi, ni kitu gani hiki, walipasua pasua, ikawa ni ibara. Hata ukiingiza mkono kugusa utakuta ni sio jiwe moja, ni vipande vipande vya mawe. Ilivunjika vunjika kwa kituko hichi ambacho tunakielezea baada ya muda mrefu. Ni historia refu, kama tutapata siku nyingine na nafasi tutaweza kueleza. Sasa Makuraishi baada ya kujenga wakafika katika wakati sasa wa kuliweka lile Hajarul Aswad mahala pake. Hapa pakazuka mzozo mkubwa sana, kwa sababu wanapenda sana ukubwa na kila mmoja ile heshima anaitaka yeye. Sasa wakasema, man yadau alhajara fi makani, ili jiwe itakwenda kuliweka pale nani? Isemekani katika historia bwana fulani ndo aliweka Hajarul Aswad, jiwe kutoka peponi. Nani apate sharafu ya kuliweka mahala pake panapohusika? Bani Abdiddar wakasema sisi. Bani Adi wakasema la, sisi. Wengine wanasema sisi, hawakukubali hapa. Wanasema ulama waliishi siku 5, hakujaamuliwa ni nani atakayeweza kuweka jiwe la Hajar al-Aswad mahala pake. Bani Abdiddar wakaja na chombo ndani kina damu, wakajipakaa mikono, wakasema tuna apa atakayeweka Hajarul Aswad mahala pake asiyekuwa sisi, hapa panamwagika damu. Bani Adi nao wakaja wakatia mikono kwenye chombo, nao viapo hivyo, hapa wallahi tutaua mtu atakapochukua yeye Hajarul Aswad akaweka mahala pake, hatukubali. Kadhia ni kadhia ya sharafu, utukufu. Kila mmoja unajua hili jambo la sifa ndilo linalowaua watu. Sifa tu, unataka kufanya kitu kile kinyume na mambo ya kawaida. Utaona mtu kazi yake anachezea chezea nyoka, wewe unatafuta nini? Mara anamchukua nyoka anamtia mdomoni, mara amemzonga kama mkufu katika shingo yake, eti anasema naye. Mara siku nyingine utasikia bwana yule nyoka wake amemdona, amemuua. Cheza na masimba. Unatafuta sifa tu, uonekane kwamba wewe unafanya vitu nje ya kawaida. Basi Quraishi wakaamua hapa patazuka vita ikiwa mtu hatosimama akatuachia Bani Abdiddar au Bani Adi. Mwisho akasema jamani, hal natahakam, hebu tutafute kiongozi atuhukumie haya masala tumalize. Nani atuhukumie? Wakatoa iktirah, wakasema awwalu man yadkhul min babi Bani Shaiba, mtu wa mwanzo atakayeingia sasa hivi hapa mahala tulipo kupitia mlango wa Bani Shaiba, naj'aluhu hakaman lana, huyo tumweke ndo muamuzi wetu, yeye atafanya maamuzi anayotaka yeye. Akisema Bani Abdiddar, akisema Bani Adi, akisema nani, tumeridhika. Wakati wapo katika hali ile, fa idha billadhi yadkhulu min babi Bani Shaiba Muhammad ibn Abdillah, wakitahamaka anayepita kuingia katika mlango wa Bani Shaiba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Walipomuona tu anapita, hadha al-amin, radina radina, huyu mwaminifu, tumeridhika tumeridhika. Walikuwa wenyewe wakimuita nani? Al-Amin. Japokuwa baadaye walikuja wakampinga vikali sana. Hapo ni washirikina, lakini wanakubali kwamba Muhammad ni mwaminifu. Unajua kwa nini Saidina Ali alichelewa kuhama kutoka Makka kwenda Madina? Kwa sababu walipewa oda na Bwana Mtume, kuna mali wananipa mimi Makuraishi ni wahifadhie mali zao, usiondoke Makka, lazima upeleke kila mzigo kwa mtu wake, ukimaliza majukumu hayo ndiyo uondoke. Kwa nini wanampa mali zao Bwana Mtume azihifadhi? Kwa sababu wanaamini kwamba yeye ndo mwaminifu. Silimu hawataki. Abu Jahali siku moja anapita, Bwana Mtume yuko na saibi yake Abu Jahali, anaongea naye, anamwambia unamwona, innahu yaz'um annahu nabii, huyu anadai kwamba ni mtume. Yule rafiki yake Abu Jahali anamwambia Abu Jahali. Popita Bwana Mtume, Abu Jahali akamwambia innahu la sadiq, mimi nataka nikuhakikishie kwamba huyu anavyosema ni mtume ni kweli, ni mtume. Yule mtu akashtuka, ina maana unaamini kama ni bwana? Naam. Lima la tusaddiqukum, mbona sasa usilimu, humwamini mbona? Asema wewe unafikiri nahnu wa Quraish farasai ruhan, sisi Makuraishi hapa kuna competition. Wewe unafikiri hawa wakichukua wao hijaba, siqaya, rifada, kila kitu wanacho wao, hata utume wachukue wao? Angekuwa mimi angalau angekuwa mtu mwingine. Ndio maana sisi tunampinga, lakini yote kweli, sifa zake zote nzuri, sadiq, hilo ndio. Lakini issue hapa ilikuwa ni competition. Kuna watu hawakubali watu kwa sababu tu ya mambo fulani wanayoyajua wao, sio kwa sababu hana sifa, sio kwa sababu hajui, sio kwa sababu la, kwa sababu kuna baadhi ya mambo tu kwake yeye imekuwa, kwa nini hili liwe kwake lisiwe kwangu mimi? Kwa nini alipate yeye tusipate sisi? Sisi ni farasa irahan, competition daima na wao. Kwa hiyo Banu Abdul Muttalib wakichukua kila kitu, sisi tutabaki na nini? Lakini kwamba ni mtume, hilo halina shaka. Ni mkweli, ni mwaminifu, hilo halina shaka. Radina bisadiq alamin, radina, tumeridhika, tumeridhika na sadiq alamin. Mwache yeye ahukumu anavyotaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitwa pale, akaambiwa hukumu. Tizameni hikma ya Mtume. Ilikuwa aseme tu Bani Abdiddar chukueni, au ilikuwa asihukumu yoyote, achukue mwenyewe aende akaliweke pale, meridhika. Lakini akasema leteni kishali, yani rida, burda, mfano wa wanaovaa vichwani wale. Kaletwa nguo pale ikatandikwa, watu hawajajua nataka kufanya nini. Ikawekwa Hajarul Aswad katikati ya nguo. Mtume akasema kila kabila emlete mtukufu wao, bani fulan, bani fulan, bani fulan, bani fulan, wakaletwa pale. Mshafika hapa sasa, tunakamata sote kwa pamoja, kila mmoja akamate tarafa irida, ncha ya nguo hii, kila mmoja akakamata. Sasa tunakwenda kulipeleka Hajarul Aswad mahala pale, wote wamebeba, wote wanaanza kutabasamu, maana kila mmoja ameshiriki, kila mmoja amekamata, hakuna wengine yuko nje, wengine yuko inside of the pitch, hamna, wote wamo. Ufika pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sasa wewe, akachukua Hajarul Aswad biyadaihi sharifatain, akaliweka sehemu husika kwa mikono yake. Mzozo ukamalizika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamaliza mzozo kwa aina hiyo, na ulipomalizika tu mzozo, watu wakaondoka pale, hakuna tena vita, hakuna matusi, hakuna mjadala. Al-Kaaba imekamilika very strong kama tunavyoiona. Na leo ukiitizama Al-Kaaba, tofauti ya ujenzi ambao aliufanya na Nabii Ibrahim na mpaka leo Ni kwamba Nabii Ibrahim ilikuwa ni dhiraa zisizopungua 5 urefu wake. Makuraishi wakaongeza zikafika mpaka dhiraa 9. Kisha wakati wa Abdullah ibn Zubair vile vile akafanya marekebisho yake, ukafika mpaka mita 14. Al-Kaaba ina zaidi ya mita 14 urefu. Ukipima mita 14 ndio umo umo katika dhiraa 13 au za, kwa sababu dhiraa ni kama mita. Kwa hiyo renovation, mabadiliko ni ile milango na vile vishikio vya Al-Kaaba, pia na mlango kunyanyuliwa juu, pia sakafu ya juu, pia na urefu wake. Hizi riwaya nne za yaqini. Riwaya nyingine za kujengwa na Nabii Adam na Nabii Shith mwanawe Adam hatukupata uyakinifu wake, lakini inatajwa kwamba waliojenga ni malaika, waliojenga ni Nabii Adam, waliojenga ni Nabii Shith. Lakini kwa hakika na riwaya sahihi, Nabii Ibrahim ndio mwanzo wa kujenga, kisha Makuraishi wao wakawa wa pili, kisha Abdullah ibn Zubair, kisha Hajjaj ibn Yusuf. Huyu Hajjaj ibn Yusuf alipomzonga Abdullah ibn Zubair pale Maka, wakarusha bomu. Wakati huo mabomu yanaitwa manjaniq, makombora. Al-Kaaba ikapata moto, ikavunjika, ikaungua. Wakati watu wamekuja katika musim, Abdullah ibn Zubair akawashauri, tufanye nini? Al-Kaaba imeungua na imevunjika. Wakasema tuifanyie marekebisho. Mtu kama nyumba yake imeungua ataifanya nini? Ataifanyia marekebisho. Je, nyumba ya Mungu tuifanyie marekebisho? Sasa marekebisho ya Abdullah ibn Zubair ndiyo yaliyoleta tofauti, kwa sababu Makuraishi milango miwili, mmoja waliufunga na ule wa kwanza wakaunyanyua juu. Abdullah ibn Zubair akaurudisha mlango wa kwanza na wa pili na yote akaiweka chini. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubair aliirudisha Al-Kaaba katika ujenzi ule wa Nabii Ibrahim, isipokuwa urefu tu ulikuwa urefu zaidi. Na alichukua wapi? Kwa sababu sisi tunaambiwa tusifanye kitu bila ya kuchukua kutoka kwa Mtume au katika Qur'an. Abdullah ibn Zubair aliwahi kusikia hadithi kutoka kwa halo yake. Halo yake Abdullah ibn Zubair ni Bibi Aisha. Bibi Aisha alimsikia Mtume anasema, walaula anna qaumaka hadithu ahdin bijahiliya, kama siogopei kwamba hawa watu bado ni wachache sana kwa ujahilia, wako karibu sana, bado naogopea baadhi ya vitu, ningeivunja Al-Kaaba. Mtume aliwahi kusema ningeivunja Al-Kaaba nikaijenga katika ujenzi wa Nabii Ibrahim. Lakini Mtume aliiacha kwa kuogopea watu bado hawafahamu kitu chochote, kwa hiyo akawaachia. Lakini anasema ingelikuwa ni Waislamu hawa watu wananisikiliza wakati ule tukiijenga Al-Kaaba, ningeivunja nikaijenga katika ujenzi wa Nabii Ibrahim. Yani milango ikawa miwili kama alivyoiweka Nabii Ibrahim, unaingia ukipenda unatoka. Lakini Makuraishi waliufunga mlango mmoja, ule wa pili wakaunyanyua juu kama ilivyo sasa, ikawa wanamuingiza wanayemtaka na wanamtoa wanayemtaka. Kwa hiyo Sayyidina Abdullah ibn Zubair wakati Al-Kaaba imeungua na kuvunjwa, aliifanyia marekebisho, akaijenga kama ilivyosifiwa na Mtume katika hiyo hadithi kwamba atairudisha katika ujenzi wa nani? Wa Nabii Ibrahim. Miaka 10 baadaye, yani baada ya Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair kaijenga Al-Kaaba mwaka 64 Hijria. Mwaka 74 Hijria, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akaja tena akaivunja akairudisha kama vile Makuraishi walivyoijenga. Umenifahamu? Maana kwamba ile milango miwili ukafungwa tena mmoja, na ule mlango mmoja ambao uko chini pia ukanyanyuliwa. Pale mlango wa Al-Kaaba huwezi kuingia mpaka kwa ngazi pale. Kwa hiyo ikarudi tena pale. Sasa wakati wa utawala wa Abdul Malik ibn Marwan, akaja akaisikia hii hadithi kwamba kumbe Abdullah ibn Zubair alikuwa sawa wakati alipoifanya Al-Kaaba vile. Sisi tulimuona ameichezea tu, Hajjaj ibn Yusuf akaenda akaijenga kama Makuraishi walivyoinini. Kumbe yeye alikuwa sawa, alitegemea hadithi ya Mtume.
Akataka Abdul Malik ibn Marwan Abdul Malik ibn Marwan au Bani Umayya wakataka kuirudisha katika ujenzi aliyoujenga Abdullah ibn Zubair. Imam Malik ibn Anas wakati huo alikuwa hai, inasemekana ni wakati wao au Bani Abbas kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, kina Rashid na kina Harun. Akenda akawakataza kwamba msirudie tena kwenda kuivunja Al-Kaaba mkairudisha, hata kama vile alivyosema Mtume ndivyo alivyotaka kufanya Abdullah ibn Zubair, msirudishe tena, sababu isije ikawa Al-Kaaba ni malabatun ala yadai al-muluk. Akija mfalme huyu anaijenga anavyotaka, akija mfalme huyu anafanya anavyotaka, iacheni vile vile, isije ikaondoka ile utisho wake na haiba yake. Kwa hiyo ikaachwa sasa vile vile wakati huo, lakini marekebisho madogo madogo yanafanyika. Ndo katika hayo marekebisho madogo madogo aliyofanya Sultan Murad wa Daulatul Uthmaniya mwaka wa 1040 Hijria, mwaka wa 1600 na kitu katika mwaka huu wa miladi. Kisha baada ya hapo wafalme hawa wawili Fahad na baba yake Abdul Aziz na kina Fahad watoto kuja na Abdullah, zote wanafanya tausia tu katika misikiti. Lakini Al-Kaaba kutokea wakati wa Sultan Murad, kutokea wakati huo 16 something mpaka leo haijaguswa tena, iko vile vile jengo lake. Na kama we ni mjenzi mwashi, kuna mmoja tulienda naye hija, yeye ni mjenzi, anasema Allah, litamani nije napima maji yangu, maana yake nipime pale. Kuna pima ile na ile nini wanaweka uzi unashuka hivi, unakuta usawa wa yale matofali. Anasema hakuna mahala pamepinda wala ni jengo muhakama. Kwa hiyo hii ni historia ya Al-Kaaba kwa ufupi, na hapa ndo Mtume alipokuwa na umri wa miaka 35 na akashiriki. Kesho biidhnillahi tabaraka wa taala sasa tunaingia alipokuwa na umri wa miaka 40, na hapo ndo tukio kubwa la kihistoria kubwa kuliko tunavyotasawar sisi lilitokea katika umri wa Bwana Mtume. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah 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 wa sahbihi.